Assalamu alaikum. Ni asubuhi, nimekaa nimetulia, sina jekejeke lolote. Nakaa sasa naangalia nikamalizie wapi mwaka. Haya ni mambo ya kawaida hasa kwa sisi ambao tunajihusisha na mambo ya kielimu, tunasoma, maana yake tunasoma, lakini pia tunafundisha, kwa sababu hatuna haja ya kuhangaika. Kifupi kwamba hii ni faida ya Alifu, na nilisema wiki iliyopita kwamba kuanzia wiki hili nitaanza kuwaletea update. Nitaanza kuwaletea update hasa tutarajie kupata hizo update. Tuelezee tu maisha kwamba ambayo inabidi ustazi uishi na kadhalika, na wala si jambo la kushangaza ndugu zangu, kwa sababu sisi tushakwisha kununua ufalme kwa Mwenyezi Mungu. Yaani zamani tushakwisha kununua maisha mazuri kwa Allah. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Mwenyezi Mungu atawainua kati yenu katika wale ambao wameamini, na hakika wale ambao wamepewa elimu, basi Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja za juu. Sio daraja, darajati, daraja za juu. Maana yake wewe huwezi kushindana na mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kielimu, huwezi kushindana naye. Tuseme tu kwamba wewe ukiziba mlango huu, Mungu anampa mlango huu, na maisha yanapata kwenda. Kwa hiyo Mungu kamwahidi kumstarehesha fi dunia wal akhirah yule ambaye anashikana mambo ya elimu. Sote tunafanya kazi, lakini wewe unaweza ukafanikiwa kwa asilimia 2, mimi nikafanikiwa kwa asilimia 100, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuahidi. Kwa hiyo sisi wala hatuhangaiki wala tushakwisha kununua ufalme kwa Allah mwenyewe, tushakwisha kununua ufalme. Kwa hiyo man salaka talika yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi talika ila aljanna. Mwenye kushikana na haya mambo ya kujishughulisha na hizi njia za kielimu, basi Mungu atamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo tu niseme kwamba zimbakie siku chache nianze kuleta update na faida ya Alifu. Update. Kwa hiyo sitarajie kuona vimdomo mdomo, alafu saa nyingine unaporopoka ropoka mdomo umekaa kwenu huko, lazima ujue tuhuma zako unamtuhumu nani. Hivi mnafikiria mpaka hapa ambako tumefika, twasoma vitabu, kila siku sisi twasoma hivi, waweza kutuletea porojo zikatuwasili kweli? Waweza kuzungumza kwenu huko Idegenda huko ndani ndani maneno yako yakatuwasili kweli? Kwa hiyo sisi ni watu wa kifalme, sisi ni watu wa kifalme. Sisi maisha yetu pia ni ya kifalme. Sisi hapa tuseme tu ya kwamba insha Allah tutapata raha hapa duniani na kesho akhera, hatuwezi tukapitia maisha ya shida tena. Kwa hiyo hiyo tu ni update ambayo nitakuleteeni. Wa hakadha min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabib Yahya.